Ni katika maonyesho ya wakulima Nanenane katika kanda ya kaskazini ambapo moja ya mashine zinazowavutia wananchi ni hii. Hapa inapokuchua mahindi na kisha baadaye inaweza kubadilishwa ili iweze kupukuchua aina nyingine ya nafaka.
Mashine yetu inapiga na kupula ni kama vile mahindi, mtama, maharage, alizeti, ngwala na mengineyo. Kwa kifupi, mashine yetu ina uwezo wa kupiga zaidi ya mashine ya mazao 9. Ni mashine moja lakini inapiga mazao 9 tofauti.
Mashine hii inasaidiaje wakulima?
Mashine yetu ina uwezo wa kupiga mahindi gunia 25 kwa lisali moja na ikatumia mafuta lita 1. Hivyo inakuwepo ni msaada mkubwa sana kwa mkulima, lakini pia kwa mjasiriamali, kwani mjasiriamali anaweza kujipatia mpaka 25,000 kwa lisali moja. Unaweza ukaona ni kiwango kikubwa sana cha pesa ambacho mjasiriamali anaweza kujipatia. Hivyo inasaidia vijana wengi sana kuweza kujiajiri kwa kutumia mashine hii hapa.
Wadau waliotembelea mabanda ya maonyesho hayo ya Nanenane wanataka teknolojia hizi zielekezwe kwa wakulima ili ziweze kuchangia katika kuandaa ubora wa mazao hasa ya nafaka yanayoweza kuuzwa ndani na nje ya nchi.
Kwa hiyo tukiyafanya maonyesho yakawa na msisitizo wa kwamba nikienda kwenye maonyesho natumia muda wangu kwenda kujifunza kitu fulani, kujua kiko wapi, utaalamu wake unapatikana wapi, mtaji wake unapatikana wapi, nikitaka masoko yake yanapatikana wapi, narudi nyumbani. Maonyesho yakiisha naanza kuwafuata wale wahusika.
Mashine ya kupura nafaka ni ugunduzi mpya ambao ndio kwanza umeanza kuingizwa sokoni na tayari wakulima wapatao 200 wameanza kunufaika na teknolojia hiyo. Enos Masanja, AzamNews, Nanenane, Arusha.